الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. أيها المسلمون عباد الله، baada ya utangulizi wa kumhimidi Allah Azza wa Jal na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na ali zake na masahaba zake na wote watakaowafuata kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Yaumul Jumu'ah ni siku ambayo pamoja na yale tuliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam tuyafanye ndani ya siku hii, ni pamoja na kukithirisha kumtakia sala na salam Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-ummi alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil, ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Ayuha almuslimun ibadallah, anwani ya khutba yetu ya leo inasema mabda'u shura fil Islam, msingi wa shura katika Uislamu. Hakika katika mazuri ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuzipa akili za wanadamu nafasi inayostahiki. Akili imepewa nafasi chini ya kivuli cha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akili ya Muislamu inatakiwa ifanye kazi kuangalia yale ambayo yanatija katika umma wa Kiislamu na jamii ya Kiislamu. Kupitia muda huu mfupi tutakwenda kuangalia mafunzo ya sheria min kitabillahi ta'ala Wa sunnati Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuzungumzia msingi huu adhim. Na inatosha kutambua umuhimu wa suala la shura kuanzia kwenye maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo ndani yake amemwelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam awe anakaa shura na wanafunzi wake na masahaba wake, wajadiliane mambo mbalimbali yanayohusu jamii ya Kiislamu. Na hii kama kuna kitu tunajifunza ni umuhimu wa suala hili la shura. Yaqulu Allah tabaraka wa taala amiran nabiyahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fabima rahmatin min Allah linta lahum, kwa sababu ya huruma itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe Muhammad umekuwa laini kwa watu wako. Walau kunta fadhan ghalidha alqalb, na lau ungelikuwa mkali mwenye moyo mgumu, lamfaddu min hawlik, watu wengekukimbia, usingebaki na wafuasi. Fa'fu anhum, hivyo basi hawa wafuasi wako siku zote amiliana nao katika msingi wa kusamehe. Fa'fu anhum, wasamehe. Wastaghfir lahum, na waombee msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Washawirhum fil amr, lakini vile vile shauriana nao katika mambo mbalimbali. Washawirhum fil amri, shauriana nao hawa masahaba zako katika mambo mbalimbali. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah, unapoazimia juu ya jambo fulani liendee hilo jambo kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, kwani Allah subhanahu wa ta'ala siku zote anawapenda wenye kumtegemea. Naqala al-Imam al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala عن الحسن البصري والضحاك أنهما قالا. Al-Imam al-Qurtubi Allah mrahamu ananukuu maneno ya mwanachuoni Al-Hasan al-Basri pamoja na Ad-Dhahhak, Allah warahamu, kwamba wawili hawa wamesema, ma amara Allah nabiyahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam bilmushawara lihajatin minhu ila ra'yihim. Allah subhanahu wa ta'ala hakumuamrisha mtumewe Muhammad alayhi salatu wassalam ashauriane na masahaba zake eti kwa kuwa bwana mtume anahitajia sana ushauri, yeye analetewa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Lakini kuna siri gani iliyopelekea Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam aamrishwe kushauriana na masahaba zake? Qala wa innama arada an yuallimahum ma fi almushawarati min alfadl, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kuwafundisha Waislamu fadhila ambazo zinapatikana katika kushauriana, walitaktadia bihi ummatuhu ba'dahu, na ili umma umuige Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika suala hili la kushauriana kwenye mambo yao. Walaqad ahsana man qal, na hakika amefanya vizuri mshairi aliyesema haya maneno, shawir sadiqaka fil khafiyil mushkili waqbal nasihata nasihin mutafaddili fallahu qad awsa bidhaka nabiyahu fi qawlihi shawirhum watawakkali. Shawir sadiqaka fil khafiyil mushkili, shauriana na ndugu yako na rafiki yako katika jambo ambalo limefichika ili upate ufumbuzi. Waqbal nasihata nasihin mutafaddili, na zipokee nasaha za yule mwenye kukunasihi, kwani huyu kwako atakuwa na fadhila. Fallahu qad awsa bidhaka nabiyahu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amemuhusia juu ya hili nabii wake, fi qawlihi, katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, shawirhum watawakkali, washauri masahaba zako kisha umtegemee Allah subhanahu wa ta'ala katika yale maazimio. Anakusudia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, washawirhum fil amr Fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Bal kushauriana ni sifa katika sifa za ahlul iman. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an baadhi ya sifa za waumini, anasema subhanahu, walladhina istajabu li rabbihim wa aqamu as-salata wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Waumini miongoni mwa sifa zao, walladhina istajabu li rabbihim, ni wale ambao wamemuitikia Mola wao mlezi katika yake maamrisho na yake makatazo. Wa aqamu salata, lakini katika yale wanayoyatekeleza wanasimamisha sala. Wa amruhum shura bainahum, na mambo yao yanakwenda kwa kushauriana baina yao. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, lakini vile vile katika sifa zao wanatoa katika yale tuliyowaruzuku. Wanachuoni wataalamu wa Qur'an, wataalamu wa kuyachambua maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanasema fi hadhihi al-ayati latifatun, katika hii aya kuna siri ya kimpangilio. Iangalie maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina istajabu li rabbihim wa aqamu as-salah, imetajwa sala, wa amruhum shura bainahum, baada ya sala likaja suala la kushauriana, wa mimma razaqnahum yunfiqun, baada ya kutajwa shura ikaelezwa kwamba hawa wanatoa katika kile walichoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna sala, kuna azzaka, na baina yake kuna shura. Nairudia aya, walladhina istajabu lirabbihim wa aqamu salata wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hapa kuna sala, katikati kuna shura, mwisho kuna zaka. As-salatu ruknun min arkani al-islam waz-zakatu ruknun min arkani al-islam. Na hii shura imewekwa hapa baina ya nguzo mbili. Ma huwa sirru fi dhalika? Kwa hiyo wanatuambia wataalamu, asirru fi dhalika, siri katika hili ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatupa tambihi kwamba kama ambavyo ibada ya sala ni ibada endelevu na ibada ya zaka ni ibada endelevu, kadhalika suala la shura baina almuslimin ni suala endelevu. Kama ambavyo sala umuhimu wake ni mkubwa, mnautambua, zaka umuhimu wake ni mkubwa, mnautambua, vile vile shura umuhimu wake ni mkubwa, mnatakiwa muutambue. Allah subhanahu wa ta'ala, utastaajabu hata katika mambo ambayo yanamuhusu mke na mume, amewaelekeza vile vile kwenye baadhi ya mambo kabla ya kufanya maamuzi washauriane. Fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alayhima. Anasema wazazi wawili, in arada fisala, ikiwa watahitajia kumwachisha kunyonya mtoto wao kabla hajamaliza muda wa miaka miwili ambao ndio muda wa ukamilifu katika kunyonyesha. Fa in arada fisala, ikiwa wazazi watataka kumwachisha kabla ya huo muda, an taradhi minhuma, kwa kuridhiana baina yao kati ya baba na mama, watashawurin, lakini pia kwa kushauriana, washauriane wao, lakini washauriane na wataalamu kwamba mtoto amenyonya mwaka mmoja, je, kiafya tunaweza kumwachisha? Fala junaha alaihima, ikiwa wataridhiana na ushauri utapita, basi hawana dhambi, hawana ubaya katika kulifanya hilo. Ikiwa shura inaruhusiwa kati ya baba na mama kujadili afya ya mtoto mmoja, siwe na muhimu katika umma wa Kiislamu kujadili mambo ambayo maslahi yake yanarudi kwa umma kwa ujumla, wala hayarudi kwa mtu mmoja. Fa injaza fi radhi'i fajawazuhu fi al-ummati min babi aula.
Ndiyo aula zaidi. Kwa muktadha huu tunarudi kwenye historia ya maisha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaona jinsi gani Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyotekeleza suala hili la shura na kujadiliana na masahaba zake kwa msingi ule ule. Yeye anateremshiwa wahi, anaongozwa na Allah azza wa jalla, lakini kuna mambo chungu nzima Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikaa na masahaba zake katika hali tofauti. Alikaa na umma kwa ujumla, akakaa na baadhi ya vichwa kujadili na kushauriana juu ya mambo mbalimbali juu ya mambo mbalimbali. Na si vibaya nikawasogezea mbele yenu mifano miwili au mitatu, na nitatosheka na yale matukio makubwa ambayo kihistoria hayana ikhtilafu. Miongoni mwa mambo ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alishauriana na masahaba zake ni baada ya mkewe Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha kutuhumiwa kwamba ametoka nje ya ndoa, hadithatul ifk. Katika historia hili ni tukio ambalo linajulikana mno na Allah subhanahu wa ta'ala amelielezea katika kumtakasa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha kutokana na hizi tuhuma ndani ya Suratul Nur kwenye aya kadhaa. Lakini tukio likiwa bado changa, uwazi bado haujabainika, Bwana Mtume hajui asadikishe au akadhibishe, anamwamini mkewe, lakini lisemwalo lipo. Akawashauri baadhi ya wanafunzi wake, baadhi ya masahaba zake, akamshauri Ali ibn Abi Talib, Usama ibn Zaid, Allah waridhie wote. Usama ibn Zaid rai yake ikawa imemili katika uhalisia kwamba ya Rasulullah, mkeo ni mkweli, tunaamini hichi alichosingiziwa hausiki, si kwa mbali wala kwa karibu. Lakini Ali ibn Abi Talib akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, lam yudayiq Allahu alayk wan-nisa'u siwaha kathir. Ewe Mtume wa Allah, Allah azza wa jalla hajakufinya katika hili, na wanawake ni wengi mno, unaweza kuoa mwingine kama hapa kuna chembe chembe. Hii ilikuwa ni rai ya Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anha au anhu. Lakini zaidi ya hapo, Bwana Mtume alipanda juu ya mimbar akawahutubia watu, akawaambia, ma tushiruna alayya fi qaumin yasubuna ahli ma alimtu alayha min su'in qat. Jamani, nishaurini katika watu ambao wanawatukana wake zangu, wake ambao sijatambua kwamba wana tabia mbaya. Kwa hiyo Bwana Mtume alifungua mlango wa ushauri, akachukua ushauri kwa mtu mmoja mmoja, lakini akaomba ushauri kwa masahaba wote kwa ujumla. Mwisho wa siku zikateremka aya ndani ya Qur'an kumtakasa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha na kubainisha kwamba hizi tuhuma ni za uongo, lakini shura ilipita. Hili ni tukio moja. Tukio jingine katika Sulhul Hudaybiyah, kisa ni maarufa. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mwaka wa 6 min alhijrati an-nabawiyya alipotoka na masahaba katika mji wa Madina wanakwenda Makkah al-Mukarrama kwa ajili ya kutekeleza ibada ya umra. Walipofika Hudaybiyah wakazuiwa, yakajiri yaliyojiri, ikabidi watu wafanye tahallul pale pale, waliotoka na wanyama wawachinje, kisha wanyowe, watu warudi Makka au warudi Madina, watakuja kulipa hiyo ibada ya umra miaka inayofuata. Kwa uzito wa tukio, masahaba wakapata uzito pia kutekeleza. Bwana Mtume anawahutubia, anawaambia, jamani, nyoweni, chinjeni.
Watu wanapata kigugumizi. Bwana Mtume akaingia kwa mkewe Ummu Salama radhiallahu ta'ala anha, ambaye aliongozana naye katika hii safari, mahmuman hazinan. Ummu Salama akamuuliza, ya Rasulullah, kulikoni? Akamwambia, watu wangu hawa wamegoma kuntii, nimewaambia wanyowe, hakuna aliyenyoa, nimewaambia wachinje, hakuna aliyechinja. Ummu Salama radhiallahu ta'ala anha akamwambia, ya Rasulullah, usipate tabu, wewe toka, chukua mnyama wako chinja, muite kinyozi wako akunyoe, wote watachinja na wote watanyoa. Kweli Bwana Mtume akatoka, jamani, ngamia wangu, akamchinja kinyozi, akaja akamnyoa. Fasharaa as-sahabatu yanharun wa yahliqun, masahaba nao wakachukua vichinjwa vyao wakawa wanachinja, wakawaita vinyozi, wakawa wanawanyoa. Hili limefanikiwa kwa ushauri tena wa mwanamke ambaye ni mke wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini tukienda zaidi ya hapo, mateka wa vita vya Badr, vita ya kihistoria, vita ambayo Waislamu walipata ushindi mkubwa sana, wamewateka baadhi ya makafiri. Ndiyo vita ya kwanza. Bwana Mtume akashauriana na baadhi ya masahaba kina Umar ibn al-Khattab na kina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhuma, tuwafanyaje hawa mateka? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu rai yake kidogo ikawa ngumu, akasema, ya Rasulullah, mimi nipe fulani ambaye ni jamaa yangu nikate kichwa, na fulani mpe fulani ambaye ni jamaa yake akate kichwa, wote tunatakiwa tuchinje hawa, sababu hii ni vita ya kwanza, tunatakiwa tudhihirishe nguvu kwamba mnapomkosea adabu Allah azza wa jalla, haya ndiyo malipo yenu. Hawa mateka tusiwahurumie kabisa. Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akasema, ya Rasulullah, naam, lakini sisi bado wachanga, tunahitajia nguvu mpaka za kifedha. Mimi nashauri wa kuwasamehe hata bure tuwasamehe, lakini ikiwezekana tuwalipishe fidia ili tupate pesa ya kuendesha mambo yetu. Famala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila ra'yi Abi Bakr, Bwana Mtume akachukua rai ya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, akatoa msamaha, akakubali fidia. Zikateremka aya ndani ya Qur'an kumlaumu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa nini kachukua rai ya Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu wakati rai ya Umar ibn al-Khattab ilikuwa ndiyo sawa kwa mujibu wa muda na wakati. Faanzala Allah subhanahu wa ta'ala qawla ma kana linabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard turiduna 'arada ad-dunya, turiduna 'arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim laula kitabun min Allah sabaq lamassakum fima akhadhtum adhabun adhim. Tukio la mwisho kati ya matukio mengi ni katika vita vya Khandaq, vita maarufu. Wakati Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amepata taarifa kwamba makafiri wanakuja kumvamia, makabila yamekusanyana yanakuja kuuteka mji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume akashauriana na masahaba, ashiru alayya ayuha nnas, tufanyeje? Makafiri wanakuja, tutoke tukapambane nao nje ya mji wa Madina au tuwasubiri hapa hapa? Rai zikapita, lakini mwisho Salman al-Farisi radiyallahu ta'ala anhu akasema, ya Rasulullah, nina uzoefu wa uvamizi katika miji niliyotoka. Kwa hiyo ninachoshauri, ili hawa wasiingie katika mji wa Madina, sisi tuwasubiri hapa hapa, lakini njia zote za kuingilia katika mji wa Madina tuzichimbe mahandaki makubwa, ziwe hazipitiki. Kwa hiyo tutabaki mjini, tutaendelea na mambo yetu, lakini tutachimba mahandaki, alafu walinzi watakaa upande wa mji wa Madina. Hawa wakija watashindwa tu kupita. Fastahsana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ra'ya Salman al-Farisi Wa akhadha bihi, Bwana Mtume akaipenda hii rai, akaifanyia kazi mpaka hii vita inaitwa Ghazwu al-Khandaq, vita vya mahandaki, kwa ushauri wa sahaba mtukufu Salman al-Farisi. Hakadha tabaqa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam mabda ash-shura fi hayatihi. Hii ni mifano michache inayoonyesha jinsi gani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alitekeleza msingi wa shura katika Uislamu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah hamdal hamidin, والشكر لله شكر الشاكرين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الهادي إلى صراط مستقيم، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. عباد الله، nakuhusieni kwa mara ya pili bila ya kusahau kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika huu ni wasia wa thamani mno. Ndio maana Allah mtukufu aliwahusia waliotangulia kabla yetu juu ya kumcha yeye, kama ambavyo ametuhusia sisi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya hilo. Qala subhanahu, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Tumemuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam jinsi alivyotekeleza msingi wa kushauriana kwenye mambo katika Uislamu. Lakini tukienda mbali zaidi, kumbe suala la shura halikuanza tu zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali ndani ya Qur'an tumeelezewa matukio kadhaa ya baadhi ya watawala ambao wengine hawakuwa Waislamu, lakini kwa kuwa ni utaratibu wa kusimamia mambo, watu kuyaendesha kwa kushauriana, na wao walifuata utaratibu huo, na Allah subhanahu wa ta'ala akauelezea ndani ya Qur'an, ili tuige angalau katika haya mazuri waliokuwa wanayafanya, ijapokuwa itikadi yao haikuwa sahihi, na inawezekana wanajadiliana katika jambo ambalo halihitaji mjadala, lakini mjadala ulikuwepo. Malikatu Saba, Malkia wa Saba, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza habari zake ndani ya Qur'an, alipotumiwa barua ya kulinganiwa katika tauhid, bali ya kuamrishwa amuamini Allah azza wa jalla, inayotoka kwa Nabiiullah Suleiman, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Full stop. Barua fupi, official letter. Bismillahir rahmanir rahim. Barua hii inatoka kwa mtume wa Allah Suleiman. Sitaki jeuri zenu na nijieni nyote mkiwa mmesalimu amri. Bas, iko wazi, da'watun ila tauhid. Lakini huyu mwanamke alikuwa na akili kushinda wanaume waliokuwa wamemzunguka. Qalat ya ayuha almala inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaymana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Qalat ya ayuha almala aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun. Malikatu Saba akawaambia washauri wake, aftuni fi amri, jamani nishaurini katika hili jambo, barua tumeipokea iko wazi, naomba ushauri wenu, tufanyeje? Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, kwa sababu kama ilivyo kawaida yangu siamui jambo mpaka na nyinyi mshuhudie, mtoe ushauri wenu. Sasa angalia wanaume walivyokuwa na akili mbovu.
Qalu nahnu ulu quwwa wa ulu ba'sin shadid wal amru ilayki mama, fandhuri madha ta'murin. Vidume vikajimwambafai vikasema nahnu ulu quwwa, hawajui Suleimani ni nani. Eti nahnu ulu quwwa, sisi tuna nguvu, wa ulu ba'sin shadid, na tuko madhubuti, hatuchezewi sisi. Wal amru ilayki fandhuri madha ta'murin, mama wewe angalia tu utaamua nini, kama vita sisi tuko tayari. Qalat innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla. Mwanamke akasema jamani, wafalme wanapoingia katika miji wanaharibu. Huyu Suleimani akituvamia hapa hapatabaki malikia wala mawaziri, mtasambaratika nyote nyinyi. Wajalu a'izzata ahliha adhilla, waheshimiwa watakuwa watu wa kawaida. Allah anasema wakadhalika yafaalun, na hivi ndivyo wanavyofanya. Wanasema ahlul ilm min almufassirin, wa hadhihi alqissa, na kisa hiki tulichosimuliwa ndani ya Qur'an, tufidu wujudu at-tashawur baina al-hakim wal-mahkumin fi al-usur al-qadima. Kisa hiki kinafidisha kwamba kushauriana kulikuwepo tangu zama hizo za kale. Kwa hiyo ulipokuja Uislamu ukaboresha ile shura, kwamba yapi ya kushauriana, yapi si ya kushauriana, yale ambayo tayari kitabu cha Allah kimehukumu, sunna za Mtume alayhi salatu wassalam zimebainisha, hakuna shura katika hili. Swala tano kwa siku, swala tano. Hatuwezi kukaa shura kwamba jamani, siku hizi imani zimepungua, mnaonaje tupitishe azimio la mwaka kwamba kuanzia Disemba swala za faradhi zitabaki 4, tutoe swala ya alfajiri. Hamna hicho kitu. Ndio maana Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, wakati amechukua hatamu za utawala, wakatokea baadhi ya watu wakampima katika umadhubuti wake, wengine wakagoma kutoa zakat almal, wengine wakartadi. Akachukua maazimio ya kupambana nao na kuwapiga vita. Akafuatwa na Umar ibn al-Khattab. Ya Abu Bakar, unataka kupambana na watu ambao wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah? Akasema naam, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Nimeamrishwa nipambane na watu mpaka watamke shahada mbili, lakini vile vile wasimamishe sala na watoe zaka. Kwa hiyo hawa ambao wametofautisha kati ya swala na zaka, swala wanaswali lakini zaka wamegoma kuitoa, hawa hawawezi wakabaki salama. Wallahi law mana'uni iqalan kanu yuaddunahu li rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam laqataltuhum alayhi, lao wengine nyima hata kamba ndogo tu ambayo walikuwa wanampa Mtume alayhi salatu wasalam kama wajibu wao wa Uislamu, alafu wasitoe katika utawala wangu, wasingebaki salama. Siwezi kumwacha aliyefarikisha baina ya swala na zaka wakati Allah amevitaja pamoja. Kwa hiyo Abu Bakar Siddiq akakataa shura katika hili. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anategemea dalili. Tunashauriana katika yale ambayo hakuna dalili iliyokata kwamba kwenye hili nendeni hivi, fanyeni hivi. Kwa hiyo tunakaa pamoja, tunajadili chini ya mwongozo wa kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha kile ambacho kitaafikiwa ndicho ambacho kinakwenda kutekelezwa. Hivi ndivyo ambavyo Waislamu wanatakiwa waishi. Tuhitimishe na maneno ya mtu mmoja mwenye hikma, anasema arrijalu thalathatun, watu wamegawanyika sehemu tatu. Rajulun, kuna mtu kamili, wa nisfu rajulin, alafu kuna mtu nusu, wala shay, alafu kuna mtu ambaye si kitu, rajulun wa nisfu rajulin wala shay, mtu nusu mtu alafu hamna mtu. Ama huyu wa kwanza ambaye ndio rajul aliyekamilika, qala farajulun lahu aqlun wa ra'yun ya'malu bihi wa huwa yushawir, ni yule mtu ambaye ana akili, ana maono, anaifanyia kazi akili yake na maono yake, lakini hakomei hapo, anashauriana na wengine. Huyu ni mtu aliyekamilika, pamoja na akili yake na maono yake, anakusanya akili za wengine kwenye akili yake. Kwa nini? Kwa sababu msemaji aliwahi kusema ar-ra'yu kal-layli muswaddan jawanibuhu wal-laylu la yanjali illa biisbahin fadmum masabiha ara'i ar-rijali ila misbahi ra'yika tazdad dawu misbahi. Anasema rai ya mtu mmoja ni kama vile usiku uliogubikwa na kiza, na usiku siku zote kiza chake kinaondoka panapopatikana mwangaza. Hivyo basi chukua mwangaza, kwa maana chukua rai za wengine ujumuishe na rai zako au rai yako. Kwa kufanya hivyo mambo yatakupambanukia, yatakuwa bayana. Kwa hiyo mtu aliyekamilika pamoja na akili yake na maono yake, lakini yushawir ghaira, anashauriana na wengine. Ama alladhi huwa nisfu rajulin, ama yule ambaye ni nusu mtu, huyu ni rajulun lahu aqlun wa ra'yun, anazo akili, anayo maono, ya'malu bihi wala yushawir, anafanyia kazi akili yake na maono yake, hashauriani na watu. Huyu kuteleza ni rahisi pamoja na wingi wa akili zake. Ama yule mtu wa mwisho ambaye ni la shay, hana faida, ni nani huyu? Farajulun lahu aqlun wa laysa lahu ra'yun ya'malu bihi wa huwa la yushawir, akili anazo, hana maono wala hataki kushauriana na watu wengine. Hebu sisi tuwe katika hili kundi la kwanza la mtu aliyekamilika, mwenye akili zake na maono yake, lakini anachanganya maono yake na maono ya wengine. Haya kwa mukhtasari ndiyo mafundisho ya Uislamu kuhusiana na suala la kushauriana, umuhimu wake, nafasi yake, pamoja na natija zake. Kwa hiyo ili Waislamu mambo yetu yaende vyema, ni lazima turudi katika huu msingi muhimu tuliofundishwa na Qur'an na kwa matekelezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunamwomba Allah subhanahu atuonyeshe haki na atupe taufiki ya kuifuata. Mtaniwie radhi kama nimepitisha muda, huenda ni kwa tunu ya ugeni niliyokuwa nao. Kama nimewachosha naomba mnisamehe. Allahu azzama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi azima. Fi muhkam at-tanzili qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.